Ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, leo ni siku ya neema nyingi sana, katika siku ambazo ni siku za historia na nitasimulia sana katika maisha yangu. Ni siku ya leo ambapo nimeweza kufika kwenye kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, kanisa linaloongozwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Jina langu ni S Square RG, yani Synthetic Scientism and Respective Girl. Kabla sijaendelea, ni kusihi ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, unaweza kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka kwa watu hawa wa ajabu. Katika siku ya leo ambayo nimebahatika kufika kwenye kanisa hili la Kikosi Kazi cha Injili, ninaamini nitajaribu kupata maelezo kadha wa kadha juu ya changamoto wanazoendelea nazo, hata kama sitaweza kuonana na mchungaji wao moja kwa moja kwa sababu ya majukumu mengi alionayo. Nadhani nitaweza kupata watendakazi wawili watatu waweze kunielekeza kwa uchache niweze kujua nini kinaendelea, kwa sababu taarifa zao zimekuwa kisambaa zikisambaa kwenye mitandao mingi, mara mchungaji wao anapitia mambo magumu, mara nasikia wengine wanasema huku na huku, namsikia mwingine anaitwa Herbert Mlelwa anaongea anasema na mimi niko tayari kufa kwa ajili ya baba yangu, mwingine Alex Songea, mwingine Modesta Peter, mwingine Sifa Yesu. Wote wamekuwa wakizungumza kwa namna nyingi kwamba wako tayari liwapate lolote ila sio limpate baba yao. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, siku ya leo ni siku ya historia sana kwangu, ikiwa ni siku ya kwanza kufika kwenye ibada za watu hawa, ikiwa ni saa sita kasoro ya usiku, wakiwa wanatulia kwenye ibada, wanaendelea kupata shuhuda na maelekezo kadha wa kadha. Ni mambo ya ajabu, ni mambo ambayo hayajazoeleka ndugu mtazamaji, kukuta muda kama huu saa 6 kasoro watu wametulia, kama unavyoweza ukawaona hapa ndugu mtazamaji, walivyotulia watu kwenye ibada, wametulia wanasikiliza maelekezo na mambo mengi kwenye ibada. Hatujazoea ndugu mtazamaji, hatujazoea. Ndio maana mimi nimeshangaa, basi nikamwomba Mungu anipatie kibali niweze kufika na kushiriki walau kwa uchache sana ibada zao. Basi nisiseme mengi, nadhani nitaweza kupata watendakazi wawili watatu waweze kunielekeza, waweze kunijulisha nini kinaendelea, baba yao amefanya kosa gani, mpaka naona kila mahali napopita wananchi wanaguna, napita kuna kule, taarifa zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka watoto wadogo wanakuwa wanajiuliza kwamba mtu mwema kama huyu kinaweza badala ya kupewa zawadi na sapoti nyingi, basi wanakuwa waelewi, mpaka watoto wadogo, mpaka vijana wenyewe wanakuwa wanajiuliza. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, nisiwe na muda mwingi wa kuzungumza, lakini niseme namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, na nikusihi usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili uendelee kupata taarifa za watu hawa wa ajabu sana duniani. Ni mimi S Square RG kutoka Ukombozi TV. Amen.
Ee Bwana, Ee Bwana wa rehema, wewe ni mwema sana, ni Bwana wa neema, wewe Mwokozi, Ee Bwana tusaidie, Ee Bwana tusaidie, Ee Bwana, Ee Bwana, wewe ni mwema, Baba tusaidie, Bwana tusaidie, kwa neema, kwa neema, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee
Ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, kama nilivyokuahidi kwamba nitajaribu kumwita mtendakazi mmoja baada ya mwingine niweze kujua ni nini kinaendelea, kwa sababu taarifa za mtu huyu kwamba ni mwema, kwamba ni mwovu, nashindwa kuelewa, kwa sababu nasikia kwa wazee kwamba Kikosi Kazi kuna shida, nasikia kwa watoto, yani kila mtu amekuwa anataka ajue ni nini kinaendelea na ni nini kimemsibu mchungaji huyu. Basi wakati huu naona watu wake wametoka, wengine ibadani ikiwa ni saa 6 usiku, wengine wamemaliza maombi, wengine wanaendelea na maombi, na walio wengi wanalala hapa hapa, na wengi wao wamehama kutoka mbali ili waweze kusogelea ibada. Basi nisiongee sana, nimefanikiwa kumpata mtu wa Mungu hapa, atajitambulisha jina lake na nitaweza kumuuliza majina yake. Mtendakazi katika huduma ya Kikosi Kazi, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Baraka
Ndugu Baraka, tunatamani tujue kwamba ni nini kinaendelea hapa kanisani kwenu, kwa sababu tumesikia mengi, wengi wanaongea. Tunatamani nijue kwamba ni nini hasa, ni nini wewe kama mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ni kosa gani ambalo unaona kwamba ndo limempelekea yote hayo ambayo anaendelea nayo, anasema hiki anasema kile, kuonesha yupo kwenye hatari kubwa. Basi kama mtoto wake, naamini utakuwa unajua kosa kubwa ambalo amelifanya baba yake, baba yako. Karibu ndugu Baraka uweze kutuambia ni kosa gani ambalo amefanya baba yako.
Mimi kama mimi niseme kwamba kiujumla ni kwamba sioni kosa.
Aha.
Kiujumla sioni kosa kwa sababu kama ni mchungaji naona ni mchungaji tofauti na wachungaji wengine.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu unaponiona mimi nipo hapa, sio kwamba tu nilipanga kuja kusali hapa, hapana.
Ndio.
Nilijaribu kulingana na matatizo mengi niliyokuwa nayo, nilijaribu kuzunguka kwenye makanisa tofauti tofauti kutaka msaada, sikupata.
Ndio. Aha. Sawa.
Kwa hiyo katika kutafuta tafuta kwenye mtandao ndipo nikakutana na habari za mchungaji huyu na mahubiri yake.
Aha.
Ndipo nikaona katika habari za mahubiri yake na shuhuda za watu wengi, ndipo nikaona kama vile anaeleza kwamba anaweza kunisaidia kulingana na wale waliosaidika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kulingana na matatizo mengi unavyoniona hapa, nilikuwa na tatizo la kujichua, tamaa.
Aha.
Kwa hiyo kilichonifanya kutoka mbali hadi kuja kusali hapa, kwa sababu mimi sio mtu wa Mbeya.
Ndio. Mbali umetoka wapi?
Mimi nimetokea Tunduma, nilikuwa naishi Tunduma.
Mkoa wa Songwe.
Ndio, kwa hiyo nikahama kule kuja hapa kwa sababu tu ya kumfuata mchungaji huyu kwamba anisaidie niweze kutoka kwenye tamaa. Kwa hiyo
Na kosa lake alilofanya kwa sasa mpaka linapelekea yote hayo ambayo anapitia ni kosa lake, labda kosa lake kubwa ambalo wewe umeliona.
mimi nahisi labda kosa lake kubwa ni kutusaidia sisi kuacha tabia mbaya.
Aha.
Kwa sababu ukiangalia kuna watu hapa tu walikuwa wanavuta bangi, wazinzi, watu wa namna nyingi wa tabia nyingi mbovu, lakini kwa kupitia mchungaji huyu tumeweza kusaidika hata mimi mwenyewe.
Ndio.
Lakini sioni kosa lingine, lakini nashangaa tu haya yanajitokea. Lakini mimi nahisi kosa lake kubwa ni kutusaidia sisi kuacha tabia mbaya. Nahisi.
Na wewe kama mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wewe kama wewe, kwa sababu nimesikia wengine wanasema mara likimpata lisimpate lolote baba yangu, kwa sababu yote haya ni kwa ajili yangu, kwa ajili yangu siku. Sasa nashindwa kujua kwa kumbe amewasaidia sana. Na wewe kama wewe unasemaje, au mtazamo wako nini, au unaona nini katika magumu yote, au wewe kama wewe unajipangaje katika yote yanayoendelea?
Kwa mimi kama mimi, kwa sababu mimi ninachojua sana ni kwamba tabia niliyokuwa nayo ilikuwa inaniumiza sana mimi, sio mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yaani kwamba hata kama kuna watu ambao wanamchukulia hatua mbaya mchungaji wangu kwa sababu ya kunisaidia mimi, niliyekuwa naumia sana ni mimi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda niseme hivi kwamba mtu yote anayetazama ajue tu kwamba mateso yanapokuwa yanampata, anayeumia sana ni mhusika.
Ndio.
Hata kama kuna mtu anaumwa, ila anayekuwa anaumia sana ni yule anayeumwa, mhusika mwenyewe.
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo kama mimi nimepona kutoka kwenye tabia zile mbaya, kwa hiyo kama mimi nimepona na kusaidika, basi mimi siwezi, kwa sababu siwezi kumsikiliza mtu mwingine ambaye hajui maumivu yangu niliyokuwa nayapata.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mimi siko tayari kuona kwamba naweza nikakatazwa kufanya kile kilichonisaidia kutoka kwenye maumivu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa lolote ambalo linaweza likaja, kwa sababu ninachojaribu kuona kwamba niliyekuwa nateseka ni mimi, sio mtu mwingine ambaye alikuwa pembeni yangu.
Aya. Ndio. Sawa. Ndio.
Ndio.
Basi ndugu Baraka, tunakushukuru sana kwa maelezo yako. Basi ndugu mtazamaji, kama unavyoona kwa sasa ni wakati wa usiku, naona wengine hapa hapo kupata chochote hapo kupata mahindi baada ya ibada. Mtu wa Mungu kijana, labda wewe utuambie, ni naona umetoka kwenye maombi, una furaha nyingi, labda uweze kutuambia kwanza, useme jina lako na useme kwa nini uko hapa, na labda ujaribu kutuambia kwamba ni kosa gani amefanya baba yenu mpaka amemkuta haya. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Gwamaka Ndwile,
Unaitwa Gwamaka, ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Airport.
Aha, ulikuwa unaishi airport. Na nini kinaendelea? Kwa sababu nasikia baba yenu anapitia magumu nini, sijajua ni nini. Sasa nimetaka niwahoji nyinyi kama watoto wake, bila shaka mnaweza mkaona, na nadhani atakuwa ameiba au amevunja nyumba au amefanya, sijajua amefanya kosa gani mpaka yote yanampata hayo, kwa sababu mtu mwema hawezi kulipwa mabaya kiwango hicho. Basi wewe kama mtoto wake, naomba ujaribu kuniambia kosa kubwa ambalo amelifanya baba yako, na bila shaka utakuwa unalijua. Karibu ndugu Gwamaka.
Kwa mimi ndugu yangu sijaona kosa lolote alilolifanya zaidi ya kutusaidia sisi, sababu sisi hapa tulikuwa ni watu ambao tulikuwa hatufai sana katika jamii.
Aha. Ndio.
Katuvuta tunaishi hapa saizi hivi, muda wote huwa sisi hapa tunaabudu sana sana, hatupati hata nafasi ya kwenda hata sehemu kunywa pombe, kwa sababu tulikuwa ni walevi sana sana.
Ndio. Uliwahi kunywa pombe?
Upande wangu mimi hapa nilikuwa ni mlevi sana sana.
He?
Na wakati huo mimi huwa nilikuwa ni kibaka ambaye nilikuwa navizia simu za watu, nilikuwa nawavizia watu wanapotoka makazini, wanapotoka wapi.
Aha.
Mimi hata kesi zenyewe nimekutwa na kesi nyingi sana sana, hata pale kituoni hapa Central, kesi nyingi sana sana, wamenioji mara nyingi sana, wananijua sana vizuri sana sana.
Ndio. Kwa hiyo itakuwa Central wanakujua. Aha. Zamani ulikuwa unaitwa jina gani ukiwa kibaka?
Nilikuwa naitwa Makaveli.
Kwa hiyo mtu akiuliza Makaveli atakupata kwa urahisi sana kwamba ulikuwa ni kibaka wa namna gani.
Lakini sasa katika ibada hizi tukaona hata makanisa yenyewe hayakuweza kufiti makanisa mengine ambayo tuliokuwa tunaenda.
Labda huyo mchungaji wenu nyie anawasaidiaje? Kwa sababu ni vigumu sana mtu kwamba alikuwa kibaka alafu akabadilika. Labda anawapa pesa, anawanunulia nguo au anawaombea mchungaji wenu.
Yani hata kuombewa hata kupewa pesa hapana. Yani ni maadili tu fulani anayo kuwa natulea, tunaweza kubadilika kwa sababu sisi tulishindikana hata kwa wazazi wetu, huwa kwa malezi yale pale hatukuweza kuyakuta.
Ndio.
Mimi nilikuja kusali tu kama kusali kawaida, lakini baada
Ndio. Wakati huo ukiwa kibaka.
wakati huo nilipofika hapa na jinsi mzee alivyokuwa anaendelea mahubiri yake, sisi mzee huwa anachotufundisha sana ni utu.
Ndio.
Ni utu na kupendana sana, yani kwa kututafsiria kwa mapana zaidi na kufanya kazi. Huwa mimi hapa nilikuwa ni mvivu sana kufanya kazi, nilikuwa napenda sana kucheza makamari na kupata hela za haraka haraka na kunywa mapombe. Mimi kamari kama kamari ndio iliyoniharibu sana mpaka kufanya mambo ya uhalifu. Lakini namshukuru Mungu nilipofika hapa kwa mara ya kwanza kabisa, wakati nafika nikaweza kukaa hapa. Katika kukaa hapa mzee akasema
Kwa hiyo ukiwa kibaka ulikuja hapa na ukapewa nafasi ya kuishi ukiwa kibaka.
ndio. Wakati hizo tabia nilikuwa bado sijaziacha. Wakati huo mimi tabia hizo bado naendelea nazo. Nilipotoka mzee baada ya kusikiliza mahubiri yake yalinihamasisha sana sana na kujihukumu sana sana. Nilijihukumu sana baada ya kusikiza.
Basi ndugu Gwamaka, nadhani tutaendelea kuzungumza.
Sawa.
Naona sijapata mtu ambaye anaweza akaniambia makosa ya baba yake. Labda wewe dada, labda anaweza akawa anajua makosa ya baba yake, kwa sababu labda hao wamemfichia baba yao kwa sababu ni vijana, wanao ni wa kiume.
Kwa makosa tuyaone.
Hamna mwandishi.
Nijulishe, labda nijulishe. Jina lako unaitwa nani?
Kwa kweli kwa majina mimi naitwa Anastasia.
Ndiyo, ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa hapa hapa Mbeya.
Sawa.
Ni mkazi wa hapa hapa Mbeya.
Ndiyo.
Lakini ninakaa mtu maeneo ya huko ambayo ni maeneo ambayo ni wavuta bangi sana, ndio maeneo ambayo nilikuwa nimeishi. Lakini baada ya kuona ni kule nazidi kuharibikiwa sana.
Ndiyo.
Na baada ya kusikia mahubiri ya babangu akiwa anahubiri kwenye mitandao, Mbarikiwa Mwakipesile.
Ndiyo. Nani huyo? Aha, sawa.
Basi nikavutika sana kutoka kule ambako nilikuwa na kuja, kwa sababu ni mahali ambapo nimeona watu wengi wamesaidika. Kwa hiyo nikaona na mimi nitapata msaada.
Sawa. Kwamba kuna watu wanasaidia kwenye kanisa la Mbarikiwa?
Ndiyo, na ndugu mwandishi, nataka nikwambie jambo moja.
Ndiyo.
Mahali hapa labda jambo ambalo sana sana baba wanataka kumfunga kwalo, labda ni kutusaidia sisi tuliokuwa tunajichua kuacha kujichua.
Litakuwepo kosa lingine. Haiwezekani mtu
Hapana, ndugu mwandishi, nisikilize, nakwambia nisikilize kwa umakini, unasikia?
Ndiyo. Sawa, sawa, sawa.
Nisikilize sana.
Ndiyo.
Jambo ambalo baba yetu anaweza kakamatwa ni kutusaidia tuliokuwa tunajichua kuacha kujichua.
Ndiyo.
Waliokuwa ni walevi, wavuta bangi, waizi kuacha wizi.
Ndiyo.
Hilo ndio kosa la baba. Hakuna lingine ambalo baba amelifanya. Hakuna lingine.
Kwamba na wewe uliwahi
Kama ni mafundisho ambayo, nisikilize mwandishi. Kama ni mafundisho unanielewa mwandishi?
Nakuelewa mama, nakupata.
Kama ni mafundisho ambayo baba yetu amezidi kutuambia siku zote, basi ni sisi kuishi kwa haki.
Ndiyo. Aha.
Na baba yetu hajawahi kutufundisha sisi kumuumiza mtu mwingine, unaelewa mwandishi?
Hapo nimeelewa. Ndiyo.
Hajawahi kutufundisha kumuumiza mtu mwingine.
Aha.
Mara zote amekuwa akitufundisha tuwe ni watu wa haki na tuishi pasina kumuumiza mwingine. Basi kama kuna kosa ambalo baba amelitenda ni hilo tu. Maanake kama kuna maelekezo ambayo baba amejaribu sana kutuambia ni kwamba usiishi kwa kukitetea cheo chako.
Ndiyo.
Usiishi kwa mfano kama wewe ni mwandishi, kwa sababu ya uandishi, usiishi kwa kulinda cheo chako au fedha yako, huku ukiona mwingine anaumia kumwacha, kuogopa cheo chako kitavunjika.
Ndiyo. Hapo basi Mungu anisaidie.
Unaelewa ndugu mwandishi? Kwa hiyo ndo hayo ndo mambo ambayo baba na ndo hayo ambayo mambo Baba mpaka sasa unaona kama hivi mambo haya mara huku mara huku, sababu ni hizo.
Nimeelewa na mimi Mungu anisaidie.
Hakuna lingine lolote baya ambalo baba yetu anafanya. Amekuwa ni mtu mwema siku zote, ametusaidia sana. Tunaishi, tunakula chakula chake, tunafanya kazi, ametuajiri, tunafanya kazi zake. Ni watu ambao tumetoka huko, tuna familia zetu, hawajawahi kutupenda kama alivyotupenda. Ametupenda sana. Mimi nakwambia ndugu mwandishi, amehatarisha maisha yake mpaka sasa. Maisha yake amehatarisha sana. Lakini yote hiyo ni kutuokoa sisi. Unaelewa ndugu mwandishi? Ni kutuokoa sisi.
Abarikiwe.
Ni kutuokoa sisi.
Naona muda unazidi kutuacha na naona watoto wambarikiwa wanaongea.
Ah, sisi tunaongea ndugu mwandishi, hatuongei. Ni hivyo yani tumesaidika. Tumesaidika sana.
Kama kweli mmesaidika, basi niseme tu Mungu awabariki. Na ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa za watu hao wa ajabu. Nimefanikiwa leo kuwahoji watu kadha wa kadha, wakiwemo watoto wake wa kike na wa kiume, lakini pia nitaendelea kupambana, nitawafuata kwenye maeneo ya kazi. Yaani nitapambana kwa namna nyingi niweze kujua huyu mtu, bila shaka litakuwepo kosa. Haiwezekani mtu kwamba wanasaidia watu walikuwa vibaka wanaacha ukibaka, walikuwa walevi wanaacha ulevi, walikuwa wanajichua wanajizini, wana leo lala kwenye mitaa, tabia nyingi mbaya, kukaba watu, kubaka watu. Wamebadilika kupitia msaada wake na elimu yake na mafundisho yake, kwamba achukuliwe hatua ngumu namna hiyo. Hapana, siamini. Basi ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, ni kuahidi kwamba nitaendelea kupambana na kutafuta kwa namna nyingi niweze kuonyesha na kuwatafuta watu wengi kwa kuwafuata kwenye maeneo yao ya kazi na kumvizia mmoja mmoja. Labda hapa wanaweza wakawa wanadanganya wakiwa wanaogopa, kwa sababu ni eneo la kanisani hapa. Ni eneo la kanisani kama unavyoweza ukaona, ni eneo la kanisani, na hapa walikuwa baada ya ibada ni saa 6 usiku wanapata chochote hapa, wengine wanapata mahindi, wanatafuna mahindi, wanaingia kanisani, wanaendelea kuomba. Basi nahisi wanaweza wakamfichia baba yao kwa sababu wapo kanisani, kama unavyoweza ukaona wanaendelea na maombi humu ndani. Wapo wanaendelea kuomba, anayemaliza kuomba anaondoka, na wengine wanalala hapa hapa. Kwa hiyo ni kuahidi ndugu mtazamaji kwamba nitajaribu kuwavizia mmoja mmoja baada ya mwingine kwenye maeneo ya kazi na mitaani niweze kujua, bila shaka itakuwepo kosa kubwa ambalo amelifanya mtu huyu. Basi nikutakie wakati mwema ndugu mtazamaji wa Ukombozi TV, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na mafundisho mengi, na zaidi kuzidi kupata taarifa za watu hawa walio wa ajabu kiasi kikubwa sana kwenye ulimwengu wetu. Basi nikutakie wakati mwema. Amen.